Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma bariki ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa wa 89.5. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia uhai mpaka wakati huu ambapo tunakutana ndani ya kipindi chetu cha mawaidha ya dini tukufu ya Kiislamu. Bila shaka sawa na desturi yetu, unatambua kwamba muda kama huu na saa kama hizi huwa tunakutana hapa Mashujaa FM na kukumbushana mawili matatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa leo tumepata nafasi hiyo tena, nimeonelea tukumbushane kuhusu umuhimu wa kuitafuta dini ya kweli na dhehebu la kweli, kwani siku hizi watu wengi sana swali linalogonga sana vichwani mwao ni ipi dini ya kweli? Msikilizaji wangu mpendwa, inafahamika kwamba kila mtu anazaliwa katika mazingira au hali ambayo si chaguo lake mwenyewe, ila hupachikwa dini ya familia yake au mtazamo wa taifa lake toka mwanzo mwa kuwepo kwake katika dunia hii. Wakati anapofikia ujana wa miaka 13 20, kwa kawaida analazimika kuamini kwamba imani ya jamii yake ndiyo imani iliyo sahihi na hivyo kila mtu anapaswa kuwa nayo. Ingawa wakati fulani baadhi ya watu wanapokuwa wakubwa na wakaona imani nyingine, wanaanza kuuliza na kuhoji ukweli wa imani yao, lakini huishia kuonekana ni watu waliokosa heshima na adabu mbele ya viongozi wa imani zao na kwa wazazi wao. Wale wanaotafuta ukweli mara kwa mara hufikia mahali wakachanganyikiwa wanapogundua kwamba kila dini, kila dhehebu au falsafa hudai kuwa ndiyo njia pekee iliyo sahihi kwa mwanadamu. Sasa katika hali hiyo, yule anayetafuta ukweli vipi ataweza kujua na kuchagua njia iliyo sahihi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sote akili na uwezo wa kutuwezesha kufanya maamuzi sahihi na ya maana. Nayo ni maamuzi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na mustakabali wake unategemea uamuzi huo. Kufuatana na hilo, kila mmoja wetu ni lazima achunguze ushahidi uliotolewa na dini au dhehebu au falsafa bila ya upendeleo wowote, ndipo mtu achague kile kinachoonekana kuwa ni sahihi na aishi kwa kushikilia hicho mpaka pale ushahidi mwingine utakapotokea. Msikilizaji wangu mpendwa, kama ilivyo kwa kila dini au kwa kila dhehebu au falsafa, Islamu Ahmadiyya nayo inadai kuwa hiyo ndiyo njia ya pekee iliyo sahihi ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo ya Ahmadiyya kudai kuwa ndiyo njia sahihi si tofauti na mifumo mingine. Hata hivyo, mara zote ni lazima izingatiwe kwamba mtu anaweza kuipata njia ya kweli kwa kuweka kando hisia na chuki, kwani vitu hivi ndivyo ambavyo mara kwa mara hutupofua tusione ukweli. Kisha baada ya kufanya hivyo tu ndipo tutakapoweza kutumia akili zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya maamuzi ya kiakili na yaliyo sahihi. Msikilizaji wangu mpendwa, kuna hoja mbalimbali ambazo zinaweza kutolewa ili kulipa nguvu dai la dini ya kweli na dhehebu la kweli. Zifuatazo ni hoja chache kuhusu dai la ukweli wa dini tukufu ya Islamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun, ambao wanamfuata mtume nabii asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wao humkuta ameandikwa kwao katika Torati na Injili. Huamuru yaliyo mema na huwakataza yaliyo mabaya, na huwahalalishia vitu vizuri na huwaharamishia vitu vibaya, na huwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao. Ama wale waliomwamini yeye na kumheshimu na kumsaidia na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufaulu. Sura ya 7 aya ya 158. Msikilizaji wangu mpendwa, aya hii imeeleza kwa njia nyepesi mno ukweli wa dini tukufu ya Islamu. Kwa aya hii wanakumbushwa watu wote wanaofuata vitabu vilivyotangulia kuletwa duniani kwamba ukweli wa dini tukufu ya Islamu unapatikana sio tu katika Korani tukufu, bali na hata katika hivyo vitabu vilivyotangulia. Na hapa vimetajwa vitabu viwili tu vya Torati na Injili, kwa sababu hivyo ndivyo vitabu vinavyotambulika sana ulimwenguni na kufuatwa na watu wengi. Aidha, maandiko yanayokusudiwa katika vitabu hivyo ni haya yanayosema: kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Torati sura ya 18 mstari wa 16 mpaka wa 20. Kadhalika andiko lisemalo hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 42 mpaka wa 43. Msikilizaji wangu mpendwa, bishara hizi tukufu zinaonyesha mambo haya yafuatayo. Kwanza, wana wa Israeli hawatasikia tena sauti yenye nguvu ya Mwenyezi Mungu. Alafu anayebashiriwa kufika ni nabii na ataondokeshwa kutoka miongoni mwa ndugu za Waisraeli na atakuwa mfano wa Musa. Alafu maneno atakayoyasema yatakuwa ufunuo wa Mungu. Atawaambia yote atakayoambiwa na Mungu na atanena hayo kwa jina la Mungu. Alafu asiyetaka kusikiliza maneno yake ataadhibiwa. Alafu nabii wa uongo atakayesingizia kutumwa na Mungu atakufa, na atakayesema kwa jina la miungu wengine pia atauawa. Kama ilivyo bishara yenyewe haisemi jina la mtu yeyote, ila tu imeeleza alama 10 za nabii huyo. Basi tukipeleleza alama zote hizo ili kuona zinamwangukia nani katika manabii, tunakuta kumbe zinamwangukia mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanzilishi mtukufu wa dini hii tukufu ya Kiislamu. Katika bishara hiyo Waisraeli wanaambiwa ya kwamba hawatasikia tena sauti ya Mwenyezi Mungu, na sisi tumefundishwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale uliowakasirikia.
wala dhalin, na wakapotea. Katika kipengele hiki cha kwanza juu ya utimilifu wa bishara hii, wanafanya makosa makubwa sana wale Waislamu ambao wanasema kuwa baada ya ujaji wa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatapatikana nabii mwingine yoyote, kwa sababu kama tunaomba Mwenyezi Mungu asitukasirikie, na tunajua kwamba kukasirika kwa Mwenyezi Mungu ni kuiondoa neema ya unabii kama alivyokasirika kwa wana wa Israeli, na kwamba wao hawatasikia neno tena la Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tumeagizwa tuombe kwamba Mwenyezi Mungu asitukasirikie, na kama Mwenyezi Mungu hatatukasirikia, basi inamaanisha kwamba tutaendelea kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka kwake. Tutaendelea kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama, na neno la Mwenyezi Mungu tunalisikia kupitia nabii. Kwa hiyo ndio kusema ya kwamba katika Islamu unabii unaendelea mpaka siku ya Kiyama. Waislamu wanapaswa kukumbuka kwamba bishara ya kutabiriwa kwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatokana na Mwenyezi Mungu kuwakasirikia Waisraeli ya kwamba hawatasikia tena sauti ya Mwenyezi Mungu. Na inajulikana popote ya kuwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu, hakuwa Mwisraeli. Kwa hiyo katika dini hii tu ndimo mutamusikika sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa dunia. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika kizazi cha Waisraeli kilichonyimwa baraka za Mungu kwa kukataa kwao kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Kipengele cha pili, bishara inasema ya kuwa huyo aliyebashiriwa kufika atakuwa nabii, sio Mungu mwana. Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alijiita Rasulullahi, yani mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia alijiita Nabiyullahi, kwa maana ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kipengele cha tatu, ikumbukwe ya kuwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika ukoo wa Ismaili ambaye ni nduguye Isihaka. Wazao wa Ismail ndio Waarabu na watoto wa Yakubu mwanawe Isihaka wanaitwa Waisraeli. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana na Waismaili ambao ni ndugu za Waisraeli kama inavyoagua bishara. Kipengele cha nne, bishara inaeleza tena ya kuwa mtume huyo atakuwa mfano wa Musa. Nasi tunaona ya kuwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeitwa mfano wa Musa katika Qur'ani kwenye aya inayosema inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula, hakika sisi tumekutumieni mtume awe shahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni. Sura ya 73 aya ya 16. Hali ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hali ya Nabii Musa alayhi salam zinafanana sana. Nabii Musa alayhi salam alizaliwa na wazazi wawili, wala hakulaumiwa katika kuzaliwa kwake. Tena Musa alioa, alipewa sheria mpya, alihama nchi yake baada ya kupewa utume, alipigana na adui zake nao wakaangamia mbele ya macho yake. Alikufa kifo cha kawaida. Walitokea maimamu na mawalii katika umati wake, na mwisho wake alikuja Masihi kuisimamisha sheria ya Musa. Hayo yote yanapatikana kwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani katika zama hizi amekuja Masihi wake ambaye ni Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad aliyejiita kwa jina la Isa ibn Maryam. Kipengele cha tano, bishara inaendelea kusema, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, yaani Mungu atamteremshia maneno yake. Alama hii pia haionekani kwa nabii yeyote zaidi ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na zaidi ya hayo, Qurani ndio sheria ya pekee inayostahiki kuitwa maneno ya Mwenyezi Mungu, maana haina hata neno moja lisilotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele cha sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu kufikisha yote aliyoteremshiwa katika sura ya 5 aya ya 68.
Na bishara inasema yule nabii atawaambia yote atakayoamriwa na Mungu. Kipengele cha saba, alama hii pia inazidi kuweka wazi ushahidi kuhusu ukweli wa dini tukufu ya Islamu, kwani Korani tukufu inataja jina la Mungu mwanzo wa kila sura, na inaonekana Mwenyezi Mungu alikusudia kutimiza alama hiyo waziwazi. Tena mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza kazi yoyote alikuwa anataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliwahi kusema kwamba yeyote atakayefanya kazi yoyote njema pasipo kuanza Bismillahir Rahmanir Rahim, kazi hiyo haina baraka. Ndio kusema ya kwamba Korani tukufu aya ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Wale Waislamu ambao hawaihesabu Bismillahir Rahmanir Rahim kama aya ya Korani tukufu, basi hao ni kama vile hawajaelewa utimilifu wa bishara hii kwamba umegonga juu ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kipengele cha nane, waliokataa kusikiliza maneno ya Mungu yaliyotoka kinywani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliadhibiwa hapa hapa duniani. Vita vikali vilivyowasaga tiki tiki adui za Uislamu vilikuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyoahidiwa katika bishara hii, na bado kuna adhabu ya akhira itakayowawakia watu wanaoiadui haki. Kipengele cha tisa, mapingamizi wa Uislamu wanasema ya kwamba mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizua uongo, lakini bishara hii inawajibu na kusema mtu yeyote amzuliaye Mungu atauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka mingi duniani na akiisha maliza kazi yake akafa kifo cha kawaida. Kwa hivyo kufaulu kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na maendeleo ya kazi yake ni dalili zilizowazi za ukweli wake. Na sehemu ya mwisho, bishara inaeleza tena ya kuwa mwenye kusema neno kwa jina la waungu wengine, nabii yule atakufa. Kwa kuwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuuawa, basi imethibitika ya kwamba yote aliyosema alifunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kusema kwamba kama tulivyoona bishara za vitabu vya zamani zinaangukia kwa mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hivyo sisi Waislamu tunazo kila sababu za kusema kwa sauti pana kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli na dini aliyoianzisha ndiyo njia ya kweli ya kufika kwa Mola wetu. Tukiachana na hayo, tugeukie upande wetu wenyewe, tuangalie hoja za dhehebu sahihi zinaangukia kwenye kundi gani. Msikilizaji wangu mpendwa, mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu kamili ambaye ametueleza mambo yote yatakayotokea mpaka siku ya Kiyama. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu alituelezea vizuri hatari ya mifarakano katika dini ya Kiislamu pamoja na dawa yake. Sahaba mmoja anayeitwa Hudhaifa bin Yamani radhiallahu anhu anasimulia kwamba nilimuuliza mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tulikuwa katika upotevu na giza mpaka Mwenyezi Mungu alikutuma. Sasa tumepata mwongozo na nuru. Je, baada ya hayo tena tutapotea? Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu ndiyo. Nilimuomba atueleze zaidi kuhusu upotevu huu. Alieleza kwamba wafalume wabaya watatawala, Waislamu watagawanyika, viongozi wao wataongoza kinyume na mwongozo wangu na watafundisha kinyume cha sunna zangu. Watakuwa mashetani katika mavazi yetu ya Kiislamu, wale watakaowaitikia watatupa motoni. Nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatuamuru nini katika hali hii? Alisema, katika hali hiyo jiungeni na jumuiya ya Waislamu yenye imamu mmoja. Nilimuuliza tena kwamba kama haitakuwepo jumuiya wala imamu tufanye nini? Alisema, wacheni makundi na firika zote na msijiunge mahali popote, afadhali kwenda porini na kushika mizizi ya miti kwa meno mpaka kifo. Hadithi hiyo imo katika Bukhari, kitabu al-Manaqib, Mishkat Babul Fitan. Msikilizaji wangu mpendwa, sasa bila shaka tunaona jinsi alama zote za upotevu zilivyotimia. Waislamu tayari wamegawanyika, mambo mengi yanafundishwa kinyume cha mwongozo wa Qurani tukufu na sunna za mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hii, amri ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni hii kwamba tujiunge na jumuiya ya Waislamu yenye imamu mmoja. Kwa kweli katika siku hizi makundi ya Waislamu ni mengi, lakini halipo kundi lolote katika hayo litakalosema kuwa lina imamu kati yao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zaidi ya magawanyiko tu, hakuna jumuiya yoyote, kwa sababu jumuiya sawa na maneno ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inahitaji imamu, na bila ya imamu haiwezi kuitwa jumuiya. Kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inayo imamu mmoja, khalifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anawaongoza wa Ahmadiyya wa duniani kote, na hii ndio jumuiya pekee yenye sifa hii. Sisi tumefuata amri ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumejiunga chini ya imam, na kwa sababu hii tunaitwa jumuiya. Kwa hivyo tunawakaribisha wengine wote katika jumuiya hii ya Waislamu yenye imamu mmoja kati yao. Lakini kama hamtosheki na jumuiya hii na imamu wake, ili hali mnakosa imamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kati yenu, basi fuateni amri ya pili ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kuacha makundi yote na kwenda porini kushika mizizi kwa meno mpaka mauti yawafikie. Hii inamaanisha kwamba watu bila imamu hawana ruksa ya kujiunga na kundi lolote la dini, bali wajitenge na yote kwa kiasi hiki kwamba waishi porini na wafunge midomo yao kuhusu mambo ya dini. Yaani hawana ruksa wala madaraka ya kuelezea dini kwa sababu ya kukosa imamu kati yao. Siku hizi duniani kote ni jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya pekee iliyo na imamu na khalifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa njia hii duniani kote wa Ahmadiyya pekee ndiyo wanaostahiki kuitwa jumuiya ya Waislamu yenye imamu mmoja, na ndio pekee wanaoruhusiwa kufanya kazi ya kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii tunawakaribishieni nyote katika jumuiya ya Mwenyezi Mungu ili tujenge na tupate umoja na udugu katika dini ya Kiislamu. Tuachane na makundi, bali tutulie chini ya bendera ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa walimwengu wote. Bendera ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam leo imeshikwa na mwanafunzi wake mtiifu, masihi wake aliye mfano wa Isa ibn Maryam, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye amekufa bila kumtambua imamu wa zama zake, huyo amefariki kifo cha ujinga na ukafiri. Abu Daudi, Kanzul Umma, lijalada la kwanza, ukurasa wa 200. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye amefariki bila ya kujiunga na jumuiya au alijiunga lakini alijitenga na jumuiya, huyo pia amefariki kifo cha kikafiri. Msikilizaji wangu mpendwa, baada ya kujiunga na jumuiya tunawajibika kufuata kabisa dini ya Kiislamu. Sayyidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, amesema kwamba kila mtu ambaye anafanya baiat kwa mkono wangu ni lazima kwake ajue lengo la baiati yake, kwamba je, anafanya baiat kwa ajili ya dunia au kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wako wengi wenye bahati ndogo ambao lengo lao la kufanya baiat ni dunia tu, wala hayapatikani mabadiliko ndani yao baada ya kufanya baiat, wala haipatikani nuru ya maarifa na yakini ya kweli katika dhati yao. Na mambo haya mawili ni matokeo na matunda ya baiati ya uhakika. Zaidi ya hayo, hawaboreshi vitendo vyao wala hawajipambi wala hawasongi mbele katika mema, pia hawajiepushi na maovu. Basi wajirekebishe ambao lengo lao ni dunia tu. Kwa hakika dunia hii ni ya siku chache, kisha ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya ya muda mfupi yataisha kwa vyovyote, kwa dhiki au faraja.
Lakini jambo la akhera ni la thamani sana. Kwa hakika akhera ni nyumba ya kudumu ambayo haitakatika. Wakati mtu amehamia akhera na mambo yake ni safi na wazi kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake umejaa hofu na ametubu maasi na dhambi zote, wakati ule Mwenyezi Mungu anashika mkono wa mtu kwa rehma na fadhili zake. Kwa hivi mtu anapata radhi ya Mwenyezi Mungu na anakuwa radhi naye. Na kama mtu asifanye hivi, basi aishi maisha ya kutojali, basi lazima akhira yake itakuwa mbaya sana. Ameyasema hayo katika kitabu chake kinaitwa Al-Hakam cha tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 1902 katika ukurasa wa pili. Masihi aliyeahidiwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ameeleza zaidi kwamba msidhani kuwa mmefanya baiati kwa dhahiri, kwani kukiri dhahiri si kitu. Mwenyezi Mungu anatazama mioyo yenu na roho zenu na atawatendeeni sawa na hali ya mioyo yenu. Tazameni, mimi natimiza faradhi ya kubashiri baada ya kusema haya kuwa dhambi ni sumu, msiile. Kumwasi Mwenyezi Mungu ni kifo kibaya, kiogopeni. Ombeni ili mpewe nguvu. Sikilizeni, mtu asiyemfahamu Mwenyezi Mungu kuwa ana uwezo juu ya kila kitu wakati wa kuomba kwake hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyetanguliza dini juu ya dunia kweli kweli hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyeacha kila kitendo kibaya kama kunywa pombe na kucheza kamari na kutazama wanawake na kuzini na hiana na rushwa na kila jambo lisilojuzu kutenda, na asiyetubia kutubu kwa kweli hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyedumu katika kusali sala tano siku zote hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyeshughulika katika kuomba kwa daima wala hamkumbuki Mwenyezi Mungu siku zote kwa unyenyekevu hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyeachana na rafiki mbaya mwenye kumwingiza mawazo mabaya moyoni mwake hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyewaheshimu wazazi wake wala asiyezitii amri zao maarufu zisizo kinyume cha Korani tukufu wala hawatumikii kwa haki hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyemfanyia wema mke wake na jamaa za mke wake kwa upole na ihsani hayumo katika jamaa yangu. Mtu mwenye kumnyima jirani yake hata heri ndogo hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyetaka kumsamehe mwenye kumkosea na mwenye kumbugudhi hayumo katika jamaa yangu. Kila mume mwenye kufanya hiana kwa mke wake na kila mke mwenye kufanya hiana kwa mume wake hayumo katika jamaa yangu. Mtu avunjaye ahadi aliyeahidi wakati wa kukiri na kuingia katika jamaa Ahmadia kwa sababu yoyote hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyeamini kwa kweli kuwa mimi ni Masihi na Mahdi aliyeahidiwa hayumo katika jamaa yangu. Mtu asiyejiweka tayari kunitii katika mambo maarufu hayumo katika jamaa yangu. Mtu anayekaa pamoja na watu wanaonikataa na kukubali maneno yao ya upinzani hayumo katika jamaa yangu. Na kila mzinzi, faski, mlevi, muuaji, mwizi, mcheza kamari, haini, mla rushwa, mnyang'anyi, mdhalimu, mwongo, mhadaa na mwenye kukaa na watu hawa wote na mwenye kusingizia ndugu zake na dada zake na asiyeacha vitendo vyake vibaya wala asiyeacha kukaa na watu wabaya hayumo katika jamaa yangu. Kumbukeni kuwa haya yote ni sumu, na baada ya kuzila sumu hizi hamwezi kusalimika. Nuru na giza haiwezekani kukusanyika pahala pamoja. Kila mtu mwenye tabia yenye kujikunja wala si safi kwa Mwenyezi Mungu hawezi kupewa baraka inayopewa wenye mioyo safi. Bahati gani mzuri ya wale wanaosafisha mioyo yao na kutakasa roho zao na kila uchafu na kufungamana na Bwana wao Mwenyezi Mungu ahadi ya uaminifu. Hawatapotezwa kabisa. Haiwezekani Mungu awafedheheshe, sababu wao ni wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni wa kwao, nao wataepushwa na kila balaa. Ni mpumbavu adui yule ambaye awakusudia ubaya, kwa sababu wao wanabebwa na Mungu, yani wamo katika ulinzi wake. Hayo ameyasema katika Safina ya Nuhu ukurasa wa 13 na wa 14. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu aifungue mioyo yetu tupate kuufahamu ukweli huu ili sote tubahatike kuingia katika njia ya kweli ya kumfikia yeye. Ulikuwa na mimi ndugu yako katika Islam, Ustadhi Sefu Yasini Omari Lipojo. Namba za simu kama kuna lolote la kuuliza ni 0784 83 15 15. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.